Well, it is my honor and pleasure to welcome you, Mr. President, to the White House. This is the first time that we are welcoming Zambia to the White House since 1992.
Rais wa Zambia Hichilema aalikwa ikulu ya Marekani. Baada ya miaka 30 kupita pasi na uongozi wa juu wa Zambia kualikwa White House ya Marekani, hatimaye rais mpya wa taifa hilo Hakainde Hichilema ametinga ikulu hiyo inayoongozwa na Joe Biden. Ni baada ya kualikwa na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris na kufanya mazungumzo yaliyolenga kuimarisha ushirikiano kwenye nyanja za afya na utayari wa kukabiliana na majanga. Hichilema ambaye alikuwa kiongozi wa chama cha upinzani cha United Party for National Development aliingia rasmi ikulu ya Zambia Jumanne ya tarehe 24 Agosti 2021 baada ya kumshinda mpinzani wake Edgar Lungu. Lungu aliyekuwa rais wa Zambia alishindwa kutetea nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 12 Agosti 2021 kwa kupata kura milioni 1.8 huku Hichilema akipata kura milioni 2.8. Rais Hichilema ambaye yupo Marekani kuhudhuria mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UN jana Jumatano tarehe 22 Septemba 2021 alipata fursa ya kualikwa White House ya Marekani inayoongozwa na Rais Joe Biden. Katika sehemu ya video iliyowekwa mtandaoni yenye dakika 5 na sekunde 12, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alisema, na nukuu hapa, "Nina furaha kubwa kukukaribisha Rais Hichilema katika ikulu ya White House, na hii ni mara ya kwanza kumkaribisha rais wa Zambia White House tangu mwaka 1992. Hii ni historia kubwa." Mwisho wa kumnukuu.
Well, it is my honor and pleasure to welcome you, Mr. President, to the White House. This is the first time that we are welcoming Zambia to the White House since 1992.
Aliyepata fursa hiyo ya kufika White House katika kipindi hicho ni baba wa taifa la Zambia hayati Kenneth Kaunda. Kamala alimpongeza Hichilema kwa kuchaguliwa kwake kuwa rais wa Zambia na kumtaka kuhakikisha anasimamia vyema masuala ya utawala bora, haki za binadamu, demokrasia na kufanya mabadiliko makubwa ya kuinua uchumi wa taifa hilo. Kamala alitumia nafasi hiyo kumweleza Rais Hichilema kwamba yeye aliwahi kutembelea Zambia akiwa na miaka 5, jambo ambalo liliibua furaha kwa wawili hao wakati wakizungumza kile walichokubaliana. Kwa upande wake Rais Hichilema amempongeza kwa kumwalika. Na mnukuu hapa anachokisema, anasema hivi: "Nashukuru sana kwa kunialika baada ya kipindi kirefu kupita bila kualikwa. Nashukuru sana." Mwisho wa kunukuu.
But we're very grateful to be here, to be invited to the White House after so many years of leaders before us who were not able to be invited here. So we feel honored, Vice President, that we're here. And I think you touched on the most important issues, the important issues to do with valuing democracy, the rule of law, institutionalism, if I may use that expression.
Rais Hichilema alisema katika kipindi chake cha uongozi atahakikisha anazingatia utawala wa kisheria, kuimarisha taasisi, demokrasia na kuinua uchumi wa nchi. Na mnukuu hapa anachokisema, anasema hivi: "Bila kufanya hivyo kwa kuimarisha demokrasia na uchumi, hili ndilo limewafanya wananchi wa Zambia wakiwemo vijana kutupa fursa ya kuongoza na sisi tutawatumikia." Ndicho alichokisema Rais Hichilema. Katika kuonesha anabana matumizi, Rais Hichilema alikwenda kuhudhuria mkutano huo nchini Marekani kwa kutumia ndege ya abiria badala ya ndege binafsi ya rais, huku akiwa ameambatana na msafara wa watu watatu pekee. Hichilema alisafiri tarehe 19 Septemba kuelekea jijini New York kushiriki mkutano huo, ambapo alitoa neno moja kuu kwa kupanda ndege ya shirika la ndege la Qatar, akisema mpangilio wa safari yake umelenga kubana matumizi. Na mnukuu hapa alichokisema, anasema hivi: "Tunakwenda New York kushiriki mkutano mkuu wa UN. Tunakwenda kushirikiana na wadau mbalimbali na muhimu kwa faida ya nchi yetu. Tumekwenda na ujumbe wa watu wachache ili kazi hii iwe na tija na gharama nafuu zaidi kwa taifa letu." Hicho ndicho alichokisema Rais Hichilema wakati anasafiri kuelekea Marekani. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.